Tarehe 6 Februari mwaka 1958 inakumbukwa kama siku mbaya zaidi katika historia ya soka la Uingereza. Ni siku ambayo timu maarufu ya Manchester United ilipata ajali ya ndege wakati ndege yao aina ya British European Airways flight number 609 ilipoanguka katika jaribio lake la tatu la kupaa kutoka kwenye njia ya ndege iliyokuwa na utelezi katika uwanja wa ndege wa Munich Riem ulioko Munich, Ujerumani Magharibi. Ndege hiyo ilikuwa imebeba wachezaji, wafuasi na waandishi wa habari. Kulikuwa na jumla ya watu 44 kwenye ndege hiyo na watu 21 walinusurika, huku watu 23 wakiwemo wachezaji 8 walifariki dunia, na hapo ndipo likazaliwa jina la Manchester Flowers. Mpaka hapa najua ushaelewa video hii itahusu nini, lakini kwanza inabidi tujue mwanzo wa jina hilo, yaani neno Manchester Flowers limetokana na nini na nini kilitokea siku hiyo ya ajali. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu Pascal Ward na mimi ni Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mwaka 1958 timu ya Manchester United ilikuwa bado ni timu changa iliyoibukia kwa kasi na kupata sifa katika bara zima la Ulaya. Ilijulikana zaidi kwa jina la utani la Red Devils, yaani mashetani wekundu. Ni timu pekee iliyokuwa imesheheni vijana mahiri waliokuwa wakicheza soka safi la kushambulia, hali iliyowapa mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi. Walikuwa vijana walioikokota dunia ya soka miguuni mwao. Pia waliweza kuleta utukufu wa ndani na nje ya Ulaya kwenye dimba lao la Old Trafford. Kutokana na uwezo wao wa soka, walipachikwa jina jingine ambalo ni Busby Babes, jina walilobatizwa na mwandishi wa habari wa Manchester Evening News aliyeitwa Tom Jackson. Kwa wakati huo, ilikuwa ni timu iliyopendwa na kuheshimika sana nchini Uingereza na Ulaya nzima, kwani mwaka 1956 walimaliza msimu wa ligi kuu Uingereza bila kufungwa mchezo hata mmoja nyumbani na kutoa ubingwa wa ligi hiyo. Katika kudhihirisha ubora wao, mwaka mmoja baadaye walitawazwa kuwa mabingwa tena wa ligi hiyo. Ilipofika mwaka 1958, pamoja na uchanga wake, timu hii mahiri ilishiriki katika mashindano ya Europa. Baada ya mashindano kuisha, timu hiyo ilikuwa ikirejea kutoka kwenye mechi ya kombe la Europa lililofanyika huko mjini Belgrade, Yugoslavia, ambayo kwa sasa huitwa Serbia. Hii ilikuwa ni baada ya kuiondoa timu iliyoitwa Red Star Belgrade na kutinga nusu fainali ya mashindano hayo. Lakini safari yao iliwabidi watue kwenye uwanja wa Munich nchini Ujerumani ili kujaza mafuta kisha safari iendelee. Walifanikiwa kutua salama kwenye uwanja huo na wakajaza mafuta tayari kwa kuendelea na safari yao kurudi nyumbani Uingereza. Kwa bahati mbaya sana siku hiyo, uwanja wa Munich ulijaa theluji sana. Japo shughuli za usafirishaji zilikuwa zikiendelea kama kawaida, lakini haikuwa salama sana. Baada ya ndege ile kujaza mafuta, ilifanya majaribio ya kuruka mara mbili na kushindwa kutokana na ile theluji iliyokuwa katika uwanja huo. Marubani wa ndege hiyo iliyobeba wachezaji wakiwemo waandishi wa habari, mashabiki na wafanyakazi walifanya jaribio la tatu la kuirusha ndege hiyo ili waendane na ratiba yao. Katika jaribio hilo la tatu, ndege hiyo ilizuiliwa na mkusanyiko wa uchafu ambao ni theluji iliyokuwa ikidondoka kwenye barabara ya kurukia ndege, ambapo ndege hiyo ilishindwa kutoka ardhini kwa wakati. Na ilipoanza kuruka tu, ndege hiyo iliparamia uzito wa uwanja huo, kisha ikaenda kwenye nyumba iliyokuwa jirani na kukwama humo, ikiwa imeharibika vibaya sana. Hiyo ilikuwa ni majira ya saa 9 dakika 4 alasiri. Ajali hiyo mbaya iliondoa uhai wa mashabiki, waandishi wa habari na wachezaji kadhaa wa Manchester United papo hapo. Na hapo ndipo likatokea jina la The Flowers of Manchester, kwani wale walioangamia kwenye ajali hiyo ndio waliopewa jina la Flowers of Manchester, ikiwa ni njia ya kuwakumbuka na kuwaenzi. Haikuishia hapo, kwani tukio hilo lilitungiwa wimbo uliorekodiwa na bendi ya The Spinners mnamo mwaka 1962, na hapo ni baada ya miaka 4 kupita. Wimbo huo umebaki kama kumbukumbu isiyofutika milele na ulitungwa ukiwa na maneno ya kuchoma sana mioyo ya wapenzi wa soka. Watu 23 walipoteza maisha kwenye ajali hii mbaya, na kati yao walikuwa wachezaji 8 wa Manchester United ambao majina yao ni Roger Byrne aliyekuwa nahodha wa kikosi hicho na raia wa Uingereza, Tommy Taylor, Eddie Colman, David Pegg, Liam Billy Whelan, Mark Jones na Geoff Bent, ambao wote 7 walifariki hapo hapo.
Lakini siku 15 baadaye, mchezaji Duncan Edwards alifariki pia kutokana na majeraha ya ajali ile. Wengine waliofariki kwenye ajali hiyo ni waandishi wa habari Alf Clark, Don Davies, George Follows, Tom Jackson, Archie Ledbrook, Henry Rose, Eric Thompson, Frank Swift na Frank Swift. Viongozi wa klabu, wafuasi na wafanyakazi kama vile Walter Crickmer aliyekuwa katibu wa klabu, Bert Whalley aliyekuwa kocha mkuu, Tom Curry aliyekuwa mkufunzi wa klabu na wengine wengi walifariki kwenye ajali hiyo. Kabla ya vifo vya wachezaji hao, Manchester United ilikaribia kuwa klabu ya tatu kushinda mataji matatu mfululizo ya ligi hiyo, kwani walikuwa na pointi 6 nyuma ya vinara wa ligi kama vile Wolverhampton Wanderers na kukiwa na mechi 14 ambazo bado hazijachezwa. Pia walishikilia ngao ya hisani ya FA na walikuwa wametoka kuingia katika nusu fainali yao ya Europa kwa mara ya pili mfululizo. Timu hiyo ilikuwa haijafungwa kwa mechi 11. Ajali hiyo si tu kwamba ilivuruga malengo ya timu hiyo kutoa ubingwa mwaka huo, bali pia iliharibu kiini cha kile kilichotajwa kuwa moja ya vizazi bora zaidi vya wachezaji katika historia ya soka la Uingereza. Iliwachukua miaka 10 kupata ahueni baada ya mkasa huo kutokea. Ilipofika mwaka 2015, eneo ambalo ajali ile ilitokea katika wilaya ya Munich ya Trudering likapewa jina la Manchester Platz. Tangu ilipotokea ajali hiyo, mashabiki wengi wa Manchester United hawakuweza kabisa kuisahau tarehe 6 Februari. Walijitolea kufanya ukumbusho ili kuwaenzi mashujaa hao, ambapo kila shabiki wa Manchester United alipaswa kuhiji Munich angalau mara moja katika maisha yake. Mpaka leo hii imekuwa tamaduni kwa wafuasi wengi wa timu hiyo ambao bado wanatembelea eneo hilo la ajali. Mwanzoni uliwekwa msalaba wa mbao kama kiashiria cha kuadhimisha janga hilo, lakini mwaka 2004 jiwe la ukumbusho liliwekwa. Jiwe hilo lilianzishwa na mjumbe wa muda mrefu wa bodi ya ushauri wa klabu ya Bayern Munich aliyeitwa Hermann Memel, na ilipofika mwaka 2008 ilikuwa ni kumbukumbu ya miaka 50 ya ajali hiyo, na ndipo eneo hilo likapewa jina rasmi la Manchester Platz. Pia ili kuwaenzi na kuwakumbuka daima Flowers of Manchester, ule mnara wa saa wa Munich uliopo Stanford Stadium umeganda kwenye saa 9 na dakika 4, muda ambao ndio ajali hiyo ilitokea. Flowers of Manchester wameendelea kupewa heshima kubwa na kukumbukwa. Mamia ya mashabiki wa Manchester United kutoka Uingereza na ulimwenguni kote hufika kwenye jiwe hilo la kumbukumbu maarufu kama Manchester Platz kutoa heshima kana kwamba wamepoteza mwanafamilia. Watu hao huungana kwa pamoja na kusoma majina ya waanga pamoja na kuimba wimbo wao wa The Flowers of Manchester, huku wengine wakitoa machozi. Ulikuwa nami msimuliaji wako Justin Shedi, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.